Pole na msiba kwanza.
Pole wote.
Labda wewe mheshimiwa, labda kwa jinsi ambavyo ulivyomfahamu marehemu Membe, alikuwa ni mtu wa aina gani?
Juzi nilipata kusema, lakini kama rekodi zenu ni sawasawa. Kwanza Membe nimekutana naye kabla hatujawa wabunge. Mwishoni mwa miaka ya 80 nilikuwa miongoni mwa viongozi wa Umoja wa Vijana pale makao makuu, ambapo tulipata bahati kumwalika baba yetu wa taifa kwenye mkutano wa Umoja wa Vijana fulani Mwanza. Nikapata nafasi ya kuongea. Membe wakati ule alikuwa idara ya usalama. Aliponiona akashtuka kidogo kwamba kijana gani huyu mdogo anaweza akatoa hotuba mbele ya baba wa taifa. Baada ya hapo akanitafuta mwenyewe. Kwa hiyo amekuwa ananifuatilia tangu wakati ule. Na alipokuja bungeni, mimi nimeanza bunge la kwanza la vyama vingi mwaka 95. Na wakati ule tulikuwa wabunge 293. Leo hii katika nchi hii nimebaki peke yangu. Kati ya wabunge walioanzisha bunge la vyama vingi nimebaki peke yangu. Membe alituunga, aliingia bungeni mwaka 2000, bunge linaitwa la 8, sisi tulianza la 7. Alipoingia bunge la kwanza lile la 8, akiwa sio naibu waziri wala waziri, watu walimjua sana Membe kutoka kwenye hoja zake na hotuba zake ndani ya bunge. Wengi walikuwa hawamjui kwa sababu wakati ule ametoka ubalozini huko Tanzania hapa vijana wengi walikuwa hawamjui, lakini alipoingia ndani ya bunge mwaka 2000, kutokana na michango yake, na aliwahi kutoa hoja fulani binafsi pale, alivyojieleza kila mtu alimjua Membe ni nani. Na baada hapo akaendelea 2005, 2010 amekuwa naibu waziri wa mambo ya ndani, naibu waziri wa nishati, waziri wa mambo ya nje. Lakini kwa ufupi niseme, tuliopata bahati ya kukutana na Membe kila siku, sio kila siku kwa maana tunakutana kila siku, yani kila tulipopata nafasi ya kukutana na Membe hatukutoka watupu. Membe ni mtu wa maarifa mengi, mengi amesema pale, lakini ni kweli. Ingekuwa Mwenyezi Mungu anaweza akatoa miujiza kwamba atoke kidogo alafu na nyinyi mjaribu ambao hamjawahi kuzungumza naye, mngeamini maneno yake. Membe alikuwa na mtu wa maarifa mengi. Membe unaweza kuchangia jambo lolote akakupa mifano ya jambo hilo kwa kumshirikisha tu. Kwa hiyo Membe ni mtu maarufu sana. Mtu maarufu, lakini mtu mjuzi, mtu mtaalamu, mtu mwelewa. Alikuwa na upeo wa mambo mengi sana ya matukio na matukio ya kimataifa. Kwa hiyo mimi binafsi na pengine kwa niaba ya wenzangu ambao tumefanya naye kazi, tunatoa pole nyingi sana kwa familia kwa kumpoteza mshauri maarufu. Ndio maana wengi walikuwa wanamsema sema hapa kwa sababu hakuwa ananyamaza, ni mstaafu, lakini Membe utakuta kila siku anazungumza na watu, anawashauri, anatoa mijadala. Hata juzi nimeona picha zake, alikuwa Arusha kule, anatoa mihadhara. Hakuwa mbaili kwa maarifa alionayo. Membe huwezi kumkuta amechukia. Hata wakati ameghadhabika, amesemwa semwa, lakini ukimkuta anaongea, anaongea tu Kiswahili, lakini kwa sura sio ya kutukana wala sio kwa sura ya kughadhabika. Membe ni mtu mzuri sana kwa kweli. Kwa hiyo sisi wote tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu aiweke roho ya marehemu Membe mahali pema peponi. Asante sana.
Tunashukuru sana.